Kwa heshima na taadhima, wazee nyie, mimi naleta, mtajua nyie wenyewe hapa.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Mimi nazungumza maneno mawili na kaka yangu Sheikh Ali ibn Muhyiddin, yeye ataiombea nchi inshallah. Ndugu zanguni, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ambayo inamkusanyikia sasa hivi dunia yote. Mtu anataka kuona ushahidi, angalia hii mitandao ya kisasa hii, ile inaitwa YouTube. Hivi sasa Indonesia, Malaysia, Amerika ya Kusini na Kaskazini na nchi zote. Huwezi kuamini sasa hivi nchi kama Ufaransa ina Waislamu milioni karibu 20. Na makanisa yanavunjwa, yanajengwa misikiti. Hii yote ni nuru ya Mtume Muhammad. Kazi kubwa aliyoifanya, alimjenga mwanadamu ndio akapata dunia hii. Na sisi wote tunakusanyika kumswalia na kumsifu, na mambo mengine yanapatikana, mambo ya kheri kwa kazi ile aliyoifanya sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kila mmoja kati yetu ajipambe kwa tabia hizo za Bwana Mtume Muhammad. Tumeambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hakika yeye ni rehma kwa viumbe wote. Amekaa siku moja, akaja yule ngamia akainamisha kichwa mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliponyanyua kichwa, Mtume akasema, ngamia anashtaki, bwana wake anambebesha mizigo kuliko chochote. Anaofanya hivi amuogopa Mwenyezi Mungu. Huu ushahidi wazi mpaka wanyama. Akasema, hii mifupa mnaiona hii, msiifanyie haja juu yake, baadhi yake ni chakula cha ndugu zenu majini. Rahmatan lil alamin. Vile vile kaja yule ndege anaitwa tongwa wengine, akazunguka kichwa cha Mtume Muhammad hivi anazunguka. Mtume kainamisha na asikia lugha zote, akasema huyu anashtaki, kuna mtu amechukua makinda yake, anaochukua makinda yake amrudishie sasa hivi. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni rehma katika kila sekta, sehemu zote. Akasema mimi natamani nikutane na ndugu zangu. Wakamuuliza masahaba, sisi si ndugu zako? Akamwambia, nyinyi masahaba zangu, ndugu zangu watakwisha, watakuja mwisho wa dunia, watanipenda, watataka kuniona, ndio sisi. Mtume alitamani ayaone haya maulidi tuliokuwa nayo, ajue. Alisema wakati huo, natamani niwaone ndugu zangu, na anasema mmoja kati yao atatamani atoe mali yake yote ili amuone Muhammad bin Abdullah. Kwa hivi muda hautoshi, tunasema kuna hukuki al-khamsa, wanasema wanazuoni haki tano za binadamu hawakuleta wa Europa, aleta Mtume Muhammad. Kuna haki ya ilmu, kuna haki ya kukaa nchi yote, kuna haki ya kufanya kazi za halali, kuna haki ya dini, kuna haki mbalimbali. Hiyo unasema demokrasia. Ama huu uchaguzi, maana nachukua mimi ruusi akhlam, vichwa vya habari tu. Alofundisha uchaguzi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa akisimama watu wakija kumpa mkono ndo wanampa nguvu. Alipokufa akaja Siddiq radhiallahu anhu akachagua kamati. Alipokuja Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar karibu ya kufa, akajiona hali yake si nzuri, kama mnajua hadithi ndefu, akachomwa jambia, akasema jamani, Chagueni kamati ya uchaguzi watu 6. Nakwambieni ya mambo ya kuanzisha Wafaransa na Waingereza, kaanzisha Mtume Muhammad. Utawala wake ni mfumo mzima wa maisha ya binadamu. Kamati ya watu 6, halafu mchaguane, ndio akachaguliwa Sayyidina Uthman bin Affan. Kamtuma Sayyidina Muadh bin Jabal Yaman, kamtuma Sayyidina Ali Yaman ya juu, kamtuma Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari. Wawe ni magavana na ni watawala. Uislamu si swala tano peke yake, bali swala tano na jamii na utawala na uchumi. Kaanzisha mashirika mbalimbali ya shirkatu mudharaba, sharkat ilan na mashirika mbalimbali. Kaanzisha Baitul Mal, ndio benki Madina. Nitasema mangapi eh? Ndio maana yule mshairi alisema rahmatun kulluhu wa hazmun wa azmun wa waqar wa ismatun wa hayau. Leo sauti imekataa ya la qalbi sururuhu qad tawala bihabibin amma lana ma nawala. Jalla man sharafa alwujuda binurin ghamara alkaun. Uling'ara ulimwengu wote, umeng'ara kwa ajili ya bahjatan wa jamala. Vita kubwa. Mimi namwachia ndugu yangu huyu bwana, hummalizi Bwana Mtume, hummalizi. Yule mwisho anasema alikuja Abdullah Abbas bin Abdul Muttalib, akamwambia na wiki sijakuona, naufuata uso wako kuuangalia tu basi, lakini sitosheki, nikusifu japo kidogo, ni tabaruku. Akamwambia nisifu na meno yako hayataanguka maisha yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi.